Ulihubiri ndio, ulitembea ndio, acha nikuonyeshe matendo yako. Leo unajifanya hapo uko hivi, baadaye tunakuona gesi. Halo, halo, andika jambo la pili ya kwamba sababu gani Petro amuulize Yesu?
Yes.
Nikupe sababu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu gani ya Petro kumuuliza Yesu na sababu gani ya Yesu kumjibu Petro? Lazima tujue Petro alimuuliza Yesu kitu gani. Tusome maandiko hapo ili tuelewe vizuri sana. Mathayo, tupo kwenye Mathayo na dakika 2 zimebaki, usiponielewa inakuhusu. 19 ya Mathayo 27 anasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote. Unasikia swali ya Petro? Tazama sisi tumeacha nini? Tumeacha vyote. Petro alikuwa mtume, alikuwa mwanafunzi? Eh? Jamaa, si mimi ni mwalimu, wanafunzi tupo? Wanafunzi tupo. Petro alikuwa mtume, alikuwa mwanafunzi? Aha. Baada ya Yesu kufa akafanyika kuwa nani? Mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wote tuko hapa, baba yetu hapa ndio nani? Mfano, baba yetu ndio nani? Ndio mtume tuko naye hapa. Sisi ni wanani? Ni wanafunzi. Ina maana hauwezi ukamuone baba bila kupita kwetu. Halo? Halo? Petro akamuuliza swali, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Swali zuri sana. Ndio maana Yesu alimpenda Petro sana. Naambia Yesu alimpenda Petro. Wewe mtu anakuambia na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu. Yaani Yesu afika akuite mwamba, sio mzaha. Na wewe basi sema leo nataka Yesu niite mwamba. Amen. Ha? Amen. Ha?
Amen.
Amen. Sababu gani Petro aliuliza hiyo? Sababu ya kwanza, Petro aliona kwamba nitakapoacha kuvua samaki wanangu watakula nini? Moja hiyo. Pili, siwezi enda sehemu ambayo sina faida nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, Petro kumuuliza Yesu ili ajue lengo la Yesu kwao ni nini. Halo? Halo?
Yes.
Hivi tukiulizana hapa, unakuja kanisani sababu gani? Ah, mimi kwa sababu mchungaji wetu sana atembeleanaga, imeisha kwake. Hiyo amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unakuja kanisani sababu mimi kwa sababu nipate muujiza, hiyo imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja kwa sababu gani? Mimi nipone tu. Unaona sababu ya kila mtu kuja kanisani? Uongo ukweli? Wanafunzi, uongo ukweli? Hivi muulize mzee wa kanisa ana lengo gani kwa hapa kanisani? Atoka mimi Mungu nifanikishe mambo yangu tu.
Nitafanikiwa.
Akijafanikiwa huyo. Na ndio maana wengi wanapokuja makanisani hawakai, wanapata nini? Miujiza. Yesu hawatambui sababu wanapata nini? Miujiza. Lakini nataka nikuachie kitu kimoja. Petro kama aliuliza hayo, alikuwa na masababu matatu makuu sana ambayo alitaka afahamu. Yesu akajibu nini katika ile 28 pale? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Moja hiyo. Ina maana baada ya ulimwengu huu kuna ulimwengu mwingine. Anayebisha nani? Na ndio tufungue maandiko hadi mkimbie. Nani anayebisha? Kwa maana pasipo kwa ulimwengu asingesema ulimwengu mpya. Halo? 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 Maandiko yakwambia ulimwengu huu utachomwa kwa nini? Kwa moto, utakunjwa kama karatasi. Kama karatasi. Sasa kitu kinakunjia kama karatasi, we mwanadamu utakuwaje siku hiyo?
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akasema katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za nini? Za Israeli. Moja Yesu akawajibu. Petro akaanza kusema, ina maana mimi ni mtawala. Hii ngoma sawa.
Ni hakimu.
Kumbe na mimi ni hakimu, wale mahakimu. Una siku nitapata nafasi ya kufungua eskatolojia hapa, watu ndio mtaelewa. Kumbe wote tuna sehemu na kila mmoja ni mfalme katika nchi mpya, endapo utasimama kuwa kama mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro aliposikia maneno akasema, haka jamaa ni kama kananivutia vutia fulani hivi. Yaani mbona bado hajaniingia sawa eh? Tutahukumu makabila 12 ya Israeli. Na kisa unajua Israeli ni taifa kubwa. Akasema, da, hii ngoma ipo vizuri. Ina maana moja, Yesu akamwambia hivi, utakaa na mimi, yaani utakuwa balozi. Katika mabalozi utakuwa balozi. Na ndio na mimi ninapoongea na babangu wa kiroho, nitaki jina langu, nasikia balozi. Ufalme unasemaje? Kwa baba upo, tunapambana nao. Hawezi akaita jina langu, anajua mimi ni balozi. Hebu sema na mimi ni balozi. Sema mimi ni balozi.
Mimi ni balozi.
Usiongee kwa mashaka, usiwe kama mwanadini. Mwanadini ndo anaongea kwa mashaka, kwa sababu anachokifuata ni jehanamu. Yeye ni hana kingine mwanadini. Mwanafunzi sasa akaoje jehanamu, ataionjaje? Eh? Sisi miamba Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akaja kusema katika 29, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Petro akasema, ya mzee, sikuachi na uvumi toka leo naacha. Na wewe sema malaya toka leo naacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema na wewe uongo toka leo naacha. Bwana asifiwe sana. Toka leo mimi sitakuwa yule yule. Sasa Bwana cheka sana. Imekufika ile. Bwana Yesu asifiwe sana.